Now, Internal Security Principal Secretary Raymond Omollo is asking boda boda operators in the country to collaborate with security agencies in tackling rising insecurity. Speaking in Malindi town during a forum with boda boda riders, Kilifi County on Friday, Dr. Omollo emphasized the need for joint efforts to curb harassment by criminal groups that have been accused of targeting riders, women, leaders and business people. He commended the boda boda fraternity for their cooperation with the government initiatives, noting the boda boda leadership has been instrumental in resolving security challenges.
County Commander na timu yako, nataka kupitia hawa viongozi kuanzia na Chairman John Rando, tujue ni vipi tunaweza tatua ili tatizo la usalama, haswa ile ya vijana ambao umesema ni vijana wapotovu ambao wanahangaisha sio tu wana bodaboda, pia wanahangaisha wakina mama, wanahangaisha viongozi, hata wafanyibiashara.
Tunaona jambo kama hili likifanyika katika sehemu zile, tuweze kuelezea, kwa sababu wale ambao walikuwa wanapeleka hao majamaa kwenda pale kichakani, wengi walikuwa ni sisi.
Katika masuala ya usalama wa Malindi, Bwana PS, mambo si mazuri, mambo si mazuri. As we speak, ikifika saa 12 hawa wanabodaboda ambao leo umekuja kuwasaidia, inawalazimu waende nyumbani wafunge kazi kwa sababu ya vijana wa vipanga na watu wa mawoza. Nasema uongo? Sisi tunataka Malindi iwe 24 hour economy.
Now, Kenya has moved to safeguard